Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, msemaji wa klabu ya soka ya Ruvu Shooting Masau Bwire naye ameibuka na kutoa neno mara baada ya goalkeeper wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Ramadhani Kabwili kudai kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba walijitokeza na kumwahidi gari aina ya IST endapo angeweza kucheza na kupata kadi ya tatu ya njano kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania msimu uliopita, ambao ungemfanya aweze kukosa mchezo ambao ulikuwa unafuata dhidi ya watani zao wa jadi Simba Sports Club. Tuhuma hizi ambazo amezitoa Ramadhani Kabwili zimeendelea kutrend na kutengeneza headlines kwenye vyombo mbalimbali vya habari ambazo aliweza kuzizungumza kunako kituo cha East Africa Radio. Sasa leo msemaji wa klabu ya soka ya Ruvu Shooting naye ametia neno lake kwenye swala hili la Ramadhani Kabwili na akisisitiza kwamba Ramadhani Kabwili yuko sahihi, kwani soka letu la Bongo limekuwa na changamoto hizo za viongozi wa timu kubwa kutoa rushwa kwenye timu zingine zinazoshiriki kwenye ligi, lakini pia kuonga wachezaji wa timu kadha wa kadha. Lakini pia ameenda mbali zaidi na kusema kwamba kuna mambo mengi ambayo anajua yeye kama Masau Bwire anayajua kutoka kwenye taarifa ambayo ameizungumza Ramadhani Kabwili. Hivyo basi anaomba mamlaka zinazohusika, shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF pamoja na vyombo vya dola waweze kufuatilia kwa ukaribu kuhusiana na tuhuma hizo. Lakini sambamba na hilo, yeye binafsi ameweza kuomba ulinzi ili aweze kuzungumza hadharani kwamba ni kitu gani ambacho kinatokea kunako vilabu hivi vikubwa vinapoenda kushiriki michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kauli hii ya Masau Bwire kuweza kuomba ulinzi inaashiria kwamba kuna mambo mengi ambayo anayafahamu pengine kutokea kwenye vilabu hivi vikubwa hapa nchini Tanzania. Lakini pia kama tunavyojua tetesi hizi ama tuhuma hizi alizozitoa Ramadhani Kabwili zimeamsha hisia nyingi sana kwa wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania kuhusiana na taarifa kama hizi. Taarifa kama hizi zimekuwa mara kadha wa kadha zikiwepo, lakini zinafichwa sana na hamna mtu ambaye amejitokeza kuweza kuzungumza. Kwa hiyo kitendo cha Ramadhani Kabwili kuweza kuzungumzia taarifa hiyo kuhusiana na viongozi wa klabu ya soka ya Simba kuweza kumwahidi gari aina ya IST endapo angeweza kupata kadi ya tatu ya njano inaibua taarifa nyingi ama inaibua msisimko mkubwa kwa mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania kutokana na kile ambacho amekizungumza Ramadhani Kabwili. Kwa hiyo ukitizama kimtizamo huo inakuwa ni swala ambalo ni la changamoto, na tumeshuhudia afisa habari wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli akiweza kulizungumzia swala hili na akasema kwamba Ramadhani Kabwili hakupaswa kuweza kulizungumzia swala hili hasa kwenye kipindi ambacho ni cha redio na kinaruka live, lakini pia alipaswa kuona ni jinsi gani ambavyo anaweza kuzungumza kwanza na uongozi wa klabu ya Yanga kuhusiana na taarifa hizo kabla ya yeye kuweza kwenda kwenye public na kulitoa swala hilo. Lakini pia tukashuhudia uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuanzia siku ambayo Ramadhani Kabwili amezungumza swala hili, Haji Manara alisema kwamba siku watatoa taarifa rasmi, ambayo taarifa rasmi imeweza kutoka siku ya leo kutokea kwa CEO wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa, ambaye yeye ameweza kutoa taarifa rasmi, chapisho rasmi la kusikitishwa na taarifa hizi ambazo amezitoa Ramadhani Kabwili kunako kituo cha redio cha East Africa Radio, akizungumza kwamba viongozi wa klabu ya soka ya Simba walimfuata kwa nia ya kumpa rushwa ili aweze kulazimisha kupata kadi tatu za njano. Kwa hiyo unaweza kuona Mazingisa naye ameweza kutoa swala hilo na amevitaka vyombo husika kupitia shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kuhakikisha kwamba wanachunguza tuhuma hizi kwa sababu zinavyoonekana pengine ni za ukweli ama pengine hazina ukweli ndani yake. Kwa hiyo kama ni za ukweli, basi viongozi hao wa Simba Sports Club wanatakiwa wapewe adhabu kali kabisa ili waweze wasiweze kurudia tena mambo kama hayo. Lakini pia kama si za ukweli, Ramadhani Kabwili basi na yeye inabidi aweze kuadhibiwa kadri ambavyo itaonekana ni sahihi kwa kuichafua klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hilo ndo andiko la Senzo Mazingisa ambalo amelitoa leo na limeweza kupostiwa kwenye page mbalimbali za Simba Sports Club Na peji za watu wengine kina Haji Manara pia wamerepost andiko hilo ambalo limetolewa rasmi kabisa na ofisi ya bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho bado kinaendelea kuhusiana na swala hili la Ramadhani Kabwili na kutaka kuongwa gari aina ya IST. Kwa hiyo bado maswali ni mengi sana kuhusiana na swala la Ramadhani Kabwili. Kwa nini amenyamaza kimya tangu msimu umemalizika mpaka hivi leo hajaweza kuzungumza? Lakini pia kwa nini asiweze kwenda kuripoti kwenye mamlaka husika ambazo ndizo wanashughulikia mambo haya? Lakini pia kama tulivyoweza kumsikia Masau Bwire baada ya Ramadhani Kabwili kuzungumza naye, kumbe ana yake ya moyoni ambayo hajawahi kuyasema sehemu yoyote, na kitendo cha Ramadhani Kabwili kuzungumza kimempatia energy Masau Bwire naye kuona ni jinsi gani ambavyo anaweza akazungumza bila ambavyo anavijua kuhusiana na soka la Tanzania na mambo haya ya rushwa. Lakini zaidi yeye akaomba kwanza ulinzi kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ili aweze kuzungumza ama kutoa yale ambayo yako kwenye kifua chake kuhusiana na soka la Tanzania, na akasema kwamba soka la Bongo bado linaendeshwa kwa janja janja hizi na hatuwezi kufika sehemu yoyote kama endapo kutakuwa na bingwa ambaye anapendelewa, kutakuwa na mechi ambazo watu wanashindwa kwa kununua, kwa hiyo haitawezekana. Kwa hiyo ndio maana hata Masau Bwire naye ameweza kujitokeza na kuzungumza kauli kama hizi. Sasa vitu kama hivyo wakati ambapo vinatokea unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea chini ya carpet, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kujitokeza akamfunga paka kengele. Hichi ndicho kitu ambacho kinaonekana kimekuwa tatizo kubwa kwenye soka la Bongo, kwa sababu ukiongea sana kuna consequences ambazo unaweza kukutana nayo, kuna matatizo unaweza kukutana nayo. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakifunga midomo na kukaa kimya tu ili waweze kuepuka changamoto ambazo wanaweza kukutana nazo kwenye muda husika. Kwa hiyo pengine Masau Bwire naye anatakiwa aende pengine kunako shirikisho la soka pale nchini Tanzania TFF ili aweze kuweza kuripoti mambo yake ambayo anayo moyoni. Lakini pia kuna mamlaka nyingi ambazo zinahusika kwenye masuala kama haya, masuala ya rushwa na masuala ya hongo michezoni. Mamlaka kama TAKUKURU zinazo nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanachukua swala hili na kuweza kulifanyia kazi. Lakini pia uongozi wa klabu ya Yanga inatakiwa uweze kutizama ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuchukua taarifa hizi kutoka kwa wachezaji ambao wao ndo wahanga wakubwa wa kupewa hongo na kutoa hongo pengine saa nyingine, ili waweze kuzichukua taarifa hizi kutoka kwao na wao waweze kuzipeleka kwenye mamlaka husika kwa ajili ya kuweza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo changamoto katika soka letu bado linaendelea. Lakini ukitizama sijui Masau Bwire pamoja na Ramadhani Kabwili wanachokizungumza kama kina ukweli na ushahidi wa asilimia ambazo zinaweza kutosha. Kwa hiyo mwisho wa siku kama watafanikiwa kupresent ushahidi kwa asilimia ambazo zinaweza kuridhisha mamlaka husika, basi itakuwa ni vizuri kwa mamlaka husika kuweza kuchukua hatua stahiki kuhusiana na vilabu hivi hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kama tulivyoweza kusikia, Simba Sports Club wao wamekanusha taarifa hizi za wao kutoa hongo kwenye mchezo ule uliopita dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, lakini Ramadhani Kabwili yeye alisisitiza kwamba anao ushahidi kuhusiana na swala hilo ambalo aliweza kulizungumza kwenye kipindi cha redio. Kwa hiyo naye Masau Bwire leo akizungumza na kituo cha EFM Radio na akaweza kuthibitisha kwamba naye ana taarifa nyingi sana kuhusiana na vilabu hivi vikubwa, akithibitisha kwamba yeye anazijua taarifa hizo, lakini kwanza anaomba ulinzi. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo imetolewa na Senzo Mazingisa ambaye ni CEO wa klabu ya soka ya Simba, akitanabaisha taarifa hizi ambazo zinatolewa na Ramadhani Kabwili, lakini pia zimetolewa na Masau Bwire. Hebu niachie comment, wewe unahusiana nini, unahisi nini kwenye masuala haya? Tukiachana na story hii, balozi wa klabu ya soka ya Simba Salim Kikeke ambaye ni mwandishi wa habari pale nchini Uingereza akitangaza shirika la utangazaji pale nchini Uingereza BBC, leo amekutana na baadhi ya wakurugenzi wa ufundi kunako klabu ya soka ya QPR ambao wanajaribu kutengeneza mahusiano kwa ajili ya klabu ya soka ya Simba. Lakini pia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji naye amekutana na rais wa shirikisho la mpira duniani FIFA, uso mwingine ni Gianni Infantino, na wakaweza kufanya mazungumzo kuhusiana na maendeleo ya soka hapa nchini Tanzania, hasa kwenye klabu ya soka ya Simba. Lakini pia wameweza kuzungumza kuhusiana na soka la vijana, kuhusiana na jinsi gani ambavyo uwekezaji wa Mo sasa utaweza kuifaidisha Simba kunako soka la vijana. Na mara baada ya kumaliza mazungumzo hayo yaliyofanyika huko nchini Uswisi, basi Mohamed Dewji akaweza kumkabidhi Gianni Infantino jezi halisi ya klabu ya soka ya Simba ambayo Imeandikwa jina lake. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Simba inaendelea kupaa juu angani, yani kilele. Hebu niachie comment yako wewe, unalizungumziaje suala la Masau Bwire kuhusiana na yeye kutoa tuhuma ama kuzikubali tuhuma za Ramadhani Kabwili kwamba ni za kweli? Lakini pia niachie comment unazungumziaje Mohamed Dewji kuweza kukutana na Gianni Infantino, au sio?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.